Pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana madaktari, lakini na wale wote ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha suala hili la kuwakimbiza haraka majeruhi wetu hapa hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia na madaktari wamefanya kazi nzuri sana. Kifo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, wasingekuwa na cha kufanya, lakini kwa kweli wamejitahidi sana na washukuru sana. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote ambao wamejumuika nasi kwenye shughuli hii once baada ya kuona kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo tuungane sote katika msiba huu na majeruhi haya, tuwaombe Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wako hai wapate nafuu haraka, na yule ambaye ametangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu ampe hatima njema, msamehe makosa yake, lakini pia mlaze pema peponi. Na sisi pia tunaomba dua.
Mheshimiwa Makamu wa Pili, wamekuwa nazoea sana watu bado kutotaka kufahamu sheria kwenye misafara mikubwa kama hii ya viongozi wa serikali kutaka kuingilia kati. Labda hii uone serikali inatoa itoe kauli gani ili kukomesha, kwa sababu hii si mara kwanza mambo kama haya kutokezea.
Kimsingi taratibu za barabarani na maeneo mengine yote, taratibu na sheria zipo. Na mara nyingine hasa sasa hivi tunapokwenda kwenye maeneo ya kusini na kaskazini, tumekuwa tukikumbana sana na magari mengi ambayo wengine ni watalii, ni wageni, na wengine sisemi kwamba hawajui sheria, lakini wanaendesha kinyume na utaratibu. Niwaombe sana wananchi wote na watu wote kwa ujumla, hata wale wageni wanaoingia, kwa sababu wanakuwa na wenyeji, basi waendelee kufuata sheria ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea hapa.
Kunahitaji kuwepo labda elimu zaidi, kwa sababu inaonekana hawa wageni wengine wanakuwa kama kutodharau au kutojali.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, Mheshimiwa Rais tayari ameanza kuwajulia hali baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo.
Hali alikuja miongoni mwa walipata ajali, yeye aliumia sana, ingawa vitals zote ziko stable, kwa asilimia alikuwa analalamika mwili maumivu. Tumefanya x-ray, hamna fracture, kwenye soft tissue na chest report kwa ajili ya kumsaidia na tunatarajia kumdischarge pamoja na dawa. Pole sana. Abdulwahid amekuja zaidi ni kichwa, lalamika kichwa kinauma sana. Kwa hiyo tumemcheck vital, yuko stable pia, hana cut yoyote. Kwa kichwa tumempa dawa maumivu na tumeenda kufanya CT scan. CT scan imerudi iko normal. Kwa hiyo na siku kwa naye pia tutamuadmit kwa ajili ya kuboresha.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, ndio tunaendelea hapa, ama rais anaendelea na zoezi la kuwajulia hali wale ambao wamepata ajali katika msafara wa makamu wa pili wa rais ambao umetokea majira ya asubuhi ya leo.
Coach ya mmoja kwa discharge kwa sababu tulifanyia follow up clinic.
Asante, Mungu akubariki.
Yeah. Kuna mmoja ambaye ameumia sana, wawili ambao
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari Mheshimiwa Rais ameshamaliza kukagua wale ambao wapo hapa chini na amelazwa ambao wamepata majeraha madogo madogo, lakini pia baadaye alipata nafasi ya kuelezwa kiundani juu ya miongoni mwa wale watu wa tano ambao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja, na hivi sasa ikiwa tayari kupatiwa matibabu. Haya tumejionea, lakini bado ameambiwa kuna mmoja amelazwa kwa katika hali si nzuri, na hivi sasa ndio tunaelekea huko naye mtazamaji kwenda kuangalia, naelekea kwa kwenda kumkagua na kujua jinsi hali yake ilivyo.
Inawezekana labda naye kushtuka na yeye. Awamu ya mwanzo tumefika pale yuko vizuri.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari Mheshimiwa Rais ameshamaliza ama na huyu ambaye ipo katika sehemu waziri wa tawala za mikoa naye pia alikuja kumkagua huku, ni miongoni mwa wale ambao walikuwemo katika msafara huo.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, baada ya Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua. Mtazamaji, Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua baadhi ya wagonjwa ambao pia nao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Na sasa tulitoka katika upande ule wa jengo jipya, sisi tumekuja huku jengo hili la zamani ambapo Mheshimiwa Rais anaendelea na ziara basi ya kuwakagua baadhi ya wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Hii ya wanaume ambapo Mheshimiwa Rais amekuja kumkagua pia mmoja miongoni mwa mgonjwa ambaye amelazwa pia katika hospitali hii ya Mnazi. Tunaendelea hapa na ziara, bado tunaendelea na ziara hapa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari zoezi zima la ukaguzi kwa upande wake Mheshimiwa Rais na kuangalia baadhi ya wagonjwa ambao wamelazwa hapa, tukiachana na wale ambao wamepata ajali, basi limeshakamilika, ila bado baadhi ya viongozi wapo hapa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja, na zaidi ni ofisi ya makamu wa pili Wa rais akiwepo mwenyewe makamu wa pili, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Dr. Khalid pia naye akiwa yupo hapa. Nikwambie tu ajali hii imetokea majira ya asubuhi, mtazamaji, ikiwa gari iliyokuwa imeambatana na katika msafara makamu wa pili wa rais na iliyokuwa imebeba waandishi wa habari imepata ajali, na kwa taarifa hapa watu sita ambao walikuwemo katika gari hiyo, na tayari tumesha ama rais ameshamaliza kuwakagua, na wewe ambao unafuatilia basi upata nafasi ya kujionea na kuona hali zao na jinsi ambavyo wanaendelea pia. Mimi nikwambie tu kutoka hapa maeneo ya hospitali ya Mnazi Mmoja, sina tena la ziada. Moja kwa moja turudishe matangazo haya studio namba 1 Karume House.